God. This morning we are going to be in a class. I need us to engage in a conversation. Praise God. So it will be a question and answer talk. Leo tunaenda kufundishana, tunaenda kwa class. Bwana asifiwe. My reading today comes from the book of James, Yakobo. James chapter 1 verse 5 to 8. I will read James chapter 1 verse 5 to 8. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 5 hadi wa 8. My Bible says, if any of you lack wisdom, let him ask God, who gives all men generously and without reproaching, and it will be given to him. 6. Let him ask in faith with no doubting, for he who doubts is like a wave of the sea that is driven and tossed by the wind. For the person must not suppose that a double-minded man, unstable in all his way, will receive anything from the Lord. Praise God. So my theme today is seeking God's wisdom. That is my topic that I've given it. Seeking God's wisdom. Before we go there, I just need to ask a question. Why does God allow trials in our lives? Why does God allow trials in our life? Mbona Mungu anaruhusu majaribu katika maisha yetu? Mbona Mungu anaruhusu majaribu katika maisha yetu? To build our faith, Mama Debo. We learn from there, tujifunzie hapo. Another part. To test our faith. Another person. Okay. Because you know that the testing of our faith produces perseverance. Praise God. When you are passing through that temptation or that trial, it means that they are testing your faith. Will you persevere in the faith that you have in God? So let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. Praise God. Because once you persevere, this means that you'll get mature. In spirit, your spirit will get mature. Praise God. The same way physically you are getting mature. Unasema wewe kuwa mtu mzima. Bwana asifiwe. Kumaanisha kiroho pia unafaa kuwa mtu mzima. You are supposed to mature. Tunafaa kutoka. You are supposed to get away from taking milk. Bwana asifiwe. Wengine wetu tumepita kile kiwango cha kukunywa maziwa. Sasa tunafaa kulishwa mifupa. Bwana asifiwe. Lakini sisi bado tumekita mizizi, tunataka tu kubaki pale pasia kuenge tu anatupea maziwa. Bwana asifiwe. Mama Efsiba venye ananyonyesha kezi, ananyonyesha zawadi ya kwetu anatunyonyesha. Bwana asifiwe. But it is high time we as Christian, we as a church, we should grow. Praise God. And what will make us grow? The trials that we are going through as a church. Praise God. So through those trials, we are going in maturity. So ask yourself today, are you mature or you are still a baby, you are still nursing you? Praise God. That was just a by the way. Back to the topic. What is wisdom? Suleimani aliomba Mungu ampe hekima. Hekima ni nini? Most of us, we make prayers. God, I need wisdom. What is wisdom? Nini maana ya hekima? Nimesema leo tuko class. Leo tuko class. Siongei peke yangu. I'm not talking alone today. So what is wisdom?
Hello? Nini maana ya hekima? Mungu, ninaomba unipatie hekima. Je, hii hekima ambayo unaomba ni nini? Yes. Ability to understand? Ability to understand a difficult situation. Mama Debo? Uwezo wa kutatua mambo katika njia mzuri. Mama Efsiba, you as a leader, what is wisdom? Mimi singoji unyoshe mkono. Albirando, Mama Efsiba. Sahi, si kuna time uliomba Mungu akupatie hekima. Hekima ni nini? Mimi ni kiongozi, Mungu, mimi ni mama wa kanisa, Mungu naomba hekima. Je, hii hekima ambayo uliomba ni nini? Understanding the will of God. Baba Debo, leo singoji mkono. This is a prayer we make. God, I need wisdom to run my home. God, I need wisdom. What is this wisdom that you ask for? Manake, most of us are leaders. Huh? So wewe kama kiongozi, Mungu nipatie hekima nikaweze kuongoza. Hii hekima ambayo unaomba ni nini? Open Proverbs chapter 9 verse 10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. The fear of God is the beginning of wisdom. So, my definition of wisdom is the power to see and incline. Wisdom is the power to see and inclination to choose. The power to see and inclination to choose the best and highest goal. The power to see and inclination to choose the best and highest goal, together with the surest means of attaining it. Inclination to choose the best and highest goal together with the surest means of attaining it. As such, it is found in its fullness only in God. As such, is found in its fullness only in God. He alone is naturally and entirely and invariable wise. Praise God. Ni Mungu peke yake mwenye hekima. Bwana asifiwe. He alone and entirely and invariable, meaning abadiliki. Bwana asifiwe. Hajai badilika. He is always wise. Even during the creation, he was wise. When he began from the first day, he created day and night. He knew the reason why he created day and night. Because he is wise. Praise God. So the power to see and inclination to choose the best and highest. You as a leader, you have brought something. There is an issue. Praise God. That's why Solomon in the Bible asked God for wisdom, because he was a leader. And that is the only thing that he needed for him to rule over the people of Israel. Praise God. My second question. Where do we find wisdom? Mama Deba amesema from God. Another person? Pigeni Mama Debo makofi. Wisdom is from God. So this we find in the book of Job chapter 12 verse 13. Wisdom belongs to God. That is Job chapter 12 verse 13. Wisdom belongs to God. Praise God. So if you need wisdom, you should ask it from God. You cannot find it in the Bible. Even in the teachings, even from the preachers, you cannot find wisdom. But only from God. That's where only wisdom lies. Praise God. So if you need wisdom, ask it from God. Tuko class leo ni maswali na majibu. The third question. Why do we need God's wisdom in our life? Why do we need God's wisdom in our life? Yes. To make great decision. Clap for him. Chunga kupiga makofi peke yako. Next person. To make great decisions. Another person. Kwani nyinyi hamtaki hekima kwa maisha yenu? You don't need the wisdom. You are employed. You don't need wisdom at your place of work. Why do we need wisdom in our life? In our day-to-day life, why do we need wisdom? Efsiba, usikuwa Google. Huh? To live in a godly life. Pigeni Efsiba makofi. Yes, another person. To strengthen our relationships. Here ama huko. Kote. Mnangoja niseme pigeni makofi. Another person. Why do we need wisdom in our life? Mbona unahitaji hekima katika maisha yako? Kathy, do you need it? Why do you need it? Okay. Just to enlighten before I give you the points. To give insight for our living that our days may not be wasted and lived fully for an eternal purpose. Second, wisdom guides how we live and grants joy those who live by it. If you live by wisdom, you'll be granted joy. Kwa sababu hakuna siku yenye utakuwa na manunguniko ndani yako. Bwana asifiwe. So my first point is God's wisdom will help us to make good and right choices in our lives. God's wisdom will help us to make good and right choices in life. This we find in Proverbs chapter 3, verse 21 to 23. Proverbs chapter 3, verse 21 to 23. God's wisdom will help us to make good and right choices in life. Hatutasoma. Second point, God's wisdom will give us favor before God and men. God's wisdom will give us favor before God and men. We find it in Proverbs chapter 4 verse, sorry, Proverbs chapter 3 verse 4 and Proverbs chapter 8 verse 35. Proverbs 3 verse 4 and Proverbs 8:35. Point number 3, God's wisdom will give you long day and years and peaceful life. God's wisdom will give you long days and years and peaceful life. That is in Proverbs chapter 3 verse 2. For the length of days and years of life and peace, they will be added to you. That is Proverbs 3:2. Point number 4, God's wisdom brings abundant blessings in our life. God's wisdom brings abundant blessings in our lives. That is in Proverbs chapter 8, verse 18 to 21. God's wisdom brings abundant blessings in our lives. We find it in Proverbs chapter 8, verse 18 to 21. The last point is God's wisdom from above is perfect. God's wisdom from above is perfect. And we find it in the same book, James 3:17. God's wisdom from above is perfect. James 3:17. So that was the third question, si ndio? Hiyo tumejibu swali ya tatu. The fourth question. How do we seek God's wisdom? How do we seek God's wisdom? Yes.
Through prayers. How do we see God's wisdom? Hii hekima tunaitafuta kwa njia gani? Amesema kupitia maombi. Mwingine? Nyinyi wote mnapitia maombi? Na mjapiga makofi kama nyinyi wote mnapitia maombi. Kumaanisha nyinyi mnapitia njia gani? Mwingine anapitia revelation. Through the Bible. Remember, wisdom is from God. So meaning, even from teachings from the Bible, the wisdom is not there. Wisdom comes from God and God alone. Hata ufundishwe kutoka Januari mpaka December 1990s mpaka 2020s, you'll never find wisdom, but only from God. Bwana asifiwe. So, seeking with genuine heart. That's how you'll find God's wisdom. Seeking with a genuine heart. Seeking with a genuine heart. So that one you find in James chapter 1 verse 5. If any of you lack wisdom, let him ask God, who gives to all men generously and without reproaching, and it will be given to him. Praise God. Because he's a generous God. Si Mungu mwenye wivu. Hata ukiwa kama hata, yani, as long as you ask in a genuine heart, bora moyo wako ukuwe msafi. Na unamaanisha kuwa unataka hiyo hekima, Mungu atakupa. Bwana asifiwe. Yeye si mchoyo ati nitaenda kwa jirani yangu. Oh, sijui, no. God does not look. Once you have cleaned your heart and your heart is pure and you have gone to God and asked God for wisdom, he will give to you because he's so generous. Praise God. 2, seeking with a genuine faith. Seeking with genuine faith. When you are seeking for wisdom, do you have faith? Or you have a double-minded heart or double-minded brain while seeking for that wisdom? Praise God. So ensure by the time you are seeking for God's wisdom, you have a genuine heart and a genuine faith. And you should ask by faith and a single-minded, with a single-minded. Praise God. Usikuwe na shauku ati Mungu nataka hekima lakini kweli utanipea. Have that faith. Once you have that faith and your mind is there, I need the wisdom, God will grant you. Praise God. But also remember, there are some consequences of neglecting God's wisdom. Praise God. That one is my last topic or my last question. But it is not a question, but it's just a subtopic. The consequences of neglecting God's wisdom. Umeitisha hekima, umepewa. Lakini pia kuna madhara ya kuachana na hiyo hekima. Bwana asifiwe. So, who can tell me the consequences of neglecting God's wisdom? Ni mambo gani yatakukumba wakati umetoka uweponi mwa hiyo hekima? Suleimani aliitisha hekima, lakini kuna wakati alitoka pale, ni nini kilimfanyikia? Bwana asifiwe. There are consequences we face when we neglect God's wisdom because you asked it. Mimi kiongozi nimeitisha, mimi kama mchungaji nimeomba hekima, lakini nafika wakati ninaenda mbali na hiyo hekima, ni nini kinanifanyikia? You become foolish. We make wrong decisions. We lack favor from God. Hello? What happens? Hata kwa Mungu kuna madhara.
Lakini madhara yanakuja wakati umeacha kufanya kile ambacho unapaswa kufanya. Lakini wakati umemshikilia hakuna madhara. Lakini ukimwachilia kidogo tu hivi. So what are the consequences? Okay. If we reject wisdom, point number 1, failing is a must. Failing is a must. Point number 2, poverty will come to your life. And that is in Proverbs chapter 13, verse 18. Poverty will come to your life. Point number 3, we will live a confusing life. Au unaishi maisha umechanganyikiwa 24/7. Hujui kama leo ni Sunday, hujui kama ni Tuesday. Yaani wewe uko tu, you are just confused. Wamekutana na wewe unaenda hata hujui mahali unaenda. Kwa nini? Kwa sababu umeacha. You have neglected the wisdom. Point number 4, we waste precious time. Muda ambao uko nao wewe unaharibu, manake hujui ni nini unapaswa kufanya. Uko kanisani hujui kama unafaa kuimba, hujui kama unafaa kuhubiri, yaani uko huko tu, wewe bado unataka ulishwe maziwa na kikombe. Bwana asifiwe. The last point is rejecting God's wisdom will lead us to miserable life. It will lead us to a miserable life. So this morning I just want to encourage all of us, acknowledge God's wisdom in your life. And if you need it, ask it from God, because He alone is the one who gives and is the one who owns the wisdom. So we as a church, we should pray for it. We as leaders, you as a leader, at your workplace, at your home, at your marriages, ensure you ask for God's wisdom so that you can be able to run a home, so that you can be able to run a church. Even at your workplace, you can be someone who can, okay, this is a problem. We can face so and so. Praise God. Je, wewe kuna siku kazini umeletewa shida kwa sababu anajua ndio unaweza tatua? Basi kama ushaifanyiwa kama hiyo, then chochea kipawa chako, maana una hekima. Bwana asifiwe. Lakini wewe kama ni wale twende kwa mtu fulani, jichunguze. Bwana asifiwe. Wewe kama kiongozi hapa kanisani, do you have wisdom while you handle your subjects? Ama wewe una hiyo hekima, yani wewe unatumia kifua? Bwana asifiwe. Mimi ni kiongozi, Mama Debo, imba. Mimi ni kiongozi wa praise and worship, nimekuambia. You don't have wisdom. Praise God. Mimi nimefanya makosa hapa kanisani. Huwezi niambia unaenda chuchuchu huko nje. Is that wisdom? That is not wisdom. You as a leader, umeona makosa. Mbona usi approach the right protocol? Praise God. Kama unaona uwezi, angalia yule ambaye anaweza. Pastor Mercy yuko. Go first Pastor Mercy, tell her this and this and this. Praise God. Kama ana hekima kweli, hakika atamrekebisha kwa njia ya upole. Bwana asifiwe. Manake huwa anasema kuna wale, how do they call them? Kuna wale wa kunyorosha, alafu pastor anakuja anakanda. Bwana asifiwe. Hakuna siku pastor ata hit the nail on the head. Bwana asifiwe. Manake anaogopa. Atasema muende abaki peke yake kanisani. Bwana asifiwe. Lakini kuna yule ambaye amewekwa pale, akiona Mama Debo ameshika njia na si njia yenye inastahili, anahakikisha anamnyorosha. Akishamnyorosha anaachia pastor, anafanya nini? Anauguza majeraha mpaka mafuta na mkanda kanda. Maana hiyo ndio kazi ameitiwa uchungaji. Bwana asifiwe. So we as leaders, wewe kama kiongozi, iwe hapa kanisani, iwe hata kwa nyumba yako, wewe ni kiongozi. Bwana asifiwe. Ambia Mungu akupe hekima ambayo inaweza kukufanya wewe kuongoza nyumba yako, kazini kwako, uwe mtu wa kutegemewa. Bwana asifiwe. Wakati mambo inafanyika kazini, wanasema twende kwa dada, twende kwa Nyaminwa. Nyaminwa atafanya nini? Atatatua hii mambo. Lakini usikuwe mtu ule utamwambia ule atapeleka. Hapana. Hauna hekima. So this morning I just want us, all of us, just pray to God so that God may give us wisdom. Na tuache kuwa watu ambao bado tunanyweshwa maziwa. Kila mtu akakue kiroho. Be mature in spirit. That's why I began by asking Why do God allow trials in our lives? So ensure wakati unapitia majaribu, jua hiyo ni kiwango Mungu anakupitisha ili ukaweze kukua, ukaweze kukomaa kiroho. Bwana asifiwe. Wakati unaona kuna changamoto, unapigwa vita kanisani, hiyo jua ni Mungu anajaribu kukuandaa wewe. Anaandaa wewe kiroho ukakue. Bwana asifiwe. Ili wakati unakuwa mgumu, hata wakati unasikia wanasema nini, unasema you raise your head high. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo tutakavyokuwa katika kanisa. Lakini pia wewe jichunguze, usikuwe mtu wa unapenda kudungilia msumari. Bwana asifiwe. Kumbuka hukumu inakuja na ghadhabu ni kali. Muwe na Jumapili njema.